Pita huku. Kwa hiyo nimeamua kupita na kweli nimeiona maeneo kule mbele mpaka na Ngurukuru kuelekea mpaka Mavuji, barabara imeharibika. Na inaharibika kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni mizigo inayopakiwa kwenye malori yanayobeba mawe, gypsum. Kazi ya regional manager wa barabara ni pamoja na kuitunza barabara. Sasa inaonekana mamizigo hayo yanabebwa kwenye malori yanayobeba gypsum, ameshindwa kucontrol uzito hata kwa kuweka mizani tu wanapopakilia mawe. Kwa hiyo barabara imejikuta imeharibika, na yeye yupo regional manager. Sasa najiuliza, je, ataendelea kuwepo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa? Hilo sifahamu. Nasema sifahamu. Lakini hata waziri huwezi ukawa unapita pita barabara zako, au naibu waziri au katibu mkuu au hata chief executive wa TANROADS, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya barabara, barabara ikishajengwa kuwa ya lami inapata maintenance ya 100%. Sasa hizo fedha za road fund zinazotolewa kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara hii zinatumika wapi? Sikutaka nije nilalamike kwenu, lakini nimeona niwaeleze ukweli kwamba serikali haijalala. Nasema mnaniachia hili, nitalishughulikia mwenyewe. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu, tutaishughulikia haya maeneo. Maeneo mengi ambayo yameharibika tutayashughulikia. Naomba mtuamini. Naomba mtuamini. Lakini swala kubwa lingine ndugu zangu, ninaomba tuendelee kuchapa kazi. Nimefurahi maendeleo yaliyopo hapa. Hapa hapakuwa hivi, umekuwa mji mzuri unapendeza. Asanteni sana kwa kuchapa kazi. Tunaingia wakati wa uchaguzi. Mjipange kuchagua watu watakaowatumikia kazi. Maneno huwa ni mazuri mno wakati wa kampeni, lakini mjipange vizuri kwa kuchagua watu watakaowapeleka mbele katika maendeleo yenu, watakaojali shida zenu. Sikuja kupiga kampeni, lakini nimeona na hili nalo nilizungumze. Wananchi wana shida nyingi, wanahitaji matibabu, wanahitaji hospitali, wanahitaji barabara nzuri hata za vijijini, wanahitaji mikopo wakina mama na wakina baba na watoto na vijana. Haya yote yanatekelezwa na wale ambao tutakuwa tumechaguliwa. Mtachagua rais, mtachagua mbunge, mtachagua madiwani. Mjipange vizuri katika wakati huo ambao tutakao kuwa tunaingia kwenye uchaguzi, na mambo yataanza nafikiri kuanzia tarehe 5 mwezi huu ambapo tutaanza kuchukua fomu na kampeni rasmi zitatangazwa na Tume ya Uchaguzi. Ninaomba ndugu zangu tushikamane pamoja kama taifa, tukamtangulize Mungu pia katika uchaguzi upite salama. Lakini niwaombe wanasiasa watakaogombea nafasi mbalimbali wakauze sera, wasiende kuuza matusi. Kila mmoja ajieleze kadiri atakavyoweza kuwatumikia wananchi, na ninyi wananchi mtawapima wale mtakaowachagua. Mimi napenda kuwathibitishia kwamba serikali ipo na tutaendelea kushughulika na miradi kama kawaida hata wakati wa kampeni. Na ndio maana nimesema hii barabara wameniudhi Wizara ya Ujenzi. Sikufurahia. Nimetoka na machungu kwa kumzika Mzee Mkapa, nimeyapata machungu mengine humu barabarani kwa kukuta barabara haijatengenezwa, hata visehemu vidogo vidogo wameshindwa kulipea. Lakini nimesema ile mniachie, nitalishughulikia.
Somanga oye! Somanga oye! Somanga safi! Ninajua sasa hivi kwenda Dar es Salaam sio matatizo. Kwenye zile kilomita 60 zilizokuwa za shida pale, mumeshasahau. Mshasahau tulivyokuwa tunazama pale na kadhalika. Tunataka wananchi wa huku wafanikiwe maendeleo ya kweli. Na ndio maana nimetoka Mtwara na Lindi kwa wale wote walima korosho ambapo walikuwa wanadai madeni yaliyokuwa yamebaki. Tumetoa wiki iliyopita zaidi ya bilioni 20. Wote walipwe waliokuwa wamebaki. Lakini wenye korosho halali, sio wale makagomba ambao walikuwa wanadanganya. Tunataka wote waliokuwa wanaidai serikali bilioni 20 zimeshatolewa. Na nina uhakika wananchi wengi wameendelea kulipwa. Ndugu zangu wa Somanga, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, tushikamane katika kazi zetu, tuchape kazi. Na nimeona hapa kazi mnachapa kweli. Nimeona kuna maeneo mahindi yanalimwa na kadhalika. Hiyo ndiyo Somanga ya sasa ninayoitaka. Hongereni sana, asanteni sana.